Wengi wanatumia usafiri wa umma, lakini kutumia usafiri wa umma sio sasa sababu ya nyie watu wa madaladala kuwajaza sana tu kwenye yale magari. No, utaratibu upo, fuateni utaratibu ambao unasema. Lakini la pili, kwa magari hayo hayo, kutokana na wingi wa watu ambao wanakwenda jioni huku, magari hayo yamekuwa yakikatiza sana ruti zake. Tunapokea malalamiko mengi sana, na hawa makondakta wanajifanya miungu watu kwa kuwajibu watu jeuri. Sasa nataka niwaambie, kama ruti yako ni kwenda King'ori, kutoka mjini kwenda King'ori, basi fika King'ori. Kama ruti yako ni ya kuishia Kikatiti, nenda mpaka Kikatiti, geuza gari uje ufanye biashara yako. Sawa sawa. Sasa kwa mtu ambaye atataka kutupima, watu mnafanya hasa jioni, mnasema serikali iko likizo. Hakuna siku serikali inakuwa likizo. Sisi ndio agent wa serikali. Hakuna siku serikali inakuwa likizo hata mara moja. Sasa kama umepangiwa ruti ya kwenda King'ori, fika King'ori. Umepangiwa Kikatiti, fika Kikatiti. Habari ya kuzunguka hapa uso unarudi, unafika Liganga unarudi kwa ajili ya kubeba abiria wengi, alafu na kupunguza consumption ya mafuta wakati unaumiza wananchi wengine, sisi hatutakubaliana nalo. Sisi tuko kwa ajili ya interest ya wananchi, au sio? Tuko kwa interest ya wananchi waliokuwa wengi. Lakini sasa kama kuna wachache wanafanya hivyo, nikiwapata wawili watatu, wao watakuja kuwaambia, watakuja kuwapa salamu kwamba ni kitu gani wamekipata. Yaani sio sisi ambao tutakuja kuwaambia, wao wakitoka huko watakuja kuambia na kwamba ni kitu gani wamekipata kwa kitendo cha kukatiza abiria. Lakini kuna wengine wanapanda wanachukua abiria kule, wakifika hapa wanasema wanawafaulisha na nini, wengine inakuwa ni tafrani mtindo mmoja. Kama umeamua kwenda kupumzisha gari nyumbani, usipakie abiria kutoka mjini. Lakini hadithi kama mimi nakwenda kupumzika, naishi Liganga, ngoja nipakie mpaka Usa gari hiyo ya Kikatiti, hapana, hilo hatukubali nalo. Umenielewa vizuri eh? Umeelewa?
Gari ziweze kuwa na, yani ile overspeed isiwepo, hata kibao cha mita 50 cha speed ya 50, na wawepo trafiki ambao watakuwa na limit yale magari ambayo yanakuwa na overspeed. Lakini pia yani kuanzia darajani kwenda mpaka kwa fundi.
Ukimwambia tajiri tairi imechanika, labda amefunga labda baada ya miezi miwili ikachanika ile tairi, unakuta unagombana na nani? Na tajiri. Kwa hiyo inatukosti sisi, unafukuzwa kazi, unaambia aisee, uharibifu wa mali yangu.